Jiaria.
Ujiarie nini wewe kwani?
Sisi ona, sisi ende huko chini kuchafua mazingira.
Ukuje uniharibie choo hapa.
Huyo ni kama anakuwaga amewekwa.
Analipishanga maji na haogangi.
Anyise ya kuja kuoga hapa na choo hamna do, lakini kubeba vitu kwa mnabai.
Ni uongo.
Unaongea nani? Boss toka bana ai. Wana nipatia tu pamoja na 7 hours ni.
Baba naye ananuka
Na nakogana pale na bafu na ugangi.
na hata miguu kuosha hadi miguu.
Hadi bibi yake asikiage amwambiagi.
Hebu jitoeni, mnaogaje wawili nyinyi? Watu woni aibu kina rasa zao mwingine. Lakini vitu unaingiaje choo zangu na ajabu. Unataka choo zangu ziblock nini?
Sasa bwana nisikunie bwana.
Hapana Vaite.
Sasa wacha nikwambie bwana. Unajua hii kitu ukisikiza hii kitu inasukuma.
Ah, hii kitu inaniharibia, inasukuma nini?
Hawezi broku, hawezi Mungu baba. Wacha nikwambie ukweli bwana. Hii kitu ikule hata nikwambie kule sahi hata ukisikia mtu mmoja.
Lakini hii vitu utakulaje ndani ya choo? Kwani hata usikie harufu usikii nini?
Baba. Sasa bwana, sasa unajua hapo ni starehe gharama.
Starehe kwa choo kikunia.
Sasa starehe gharama kama starehe gharama mtu wangu sasa si nimelipa so.
Hata kama umelipa hata kama umekula hapana.
Si nimelipa so. Sasa naweza lipa mara mbili hata kama sikuni bwana niingie bwana na nikae hapo tu. Ni relax tu nisikie tu.
Hata kama ni hivyo, Vaite, hata kama ni hivyo hapana.
Kutoka
Hata kama unanilipa Vaite hapana. Unataka kuniletea maswara kwa choo.
hapana. Sasa swali gani?
Choo yangu ikae kama inamea hizi matawi.
Sasa ni wacha nikwambie sasa. Si afadhali kuja na bibi yangu tukae naye hapa kama ni swala unataka swala. Ama nenda kwa msituni nichukue swala nikuja naye hapo mnyama.
Hapana. Vaite je, usirudie lakini usirudie wala usirudie.
Ah baba tusikae hivyo baba kama usianze kunitotanisha bwana.
Aheshimu kazi pia mimi naangalia afya yako.
Unajua hata Kerote alikuwa hivyo hivyo na ni marehemu sasa hivi tulimkanyagia chini.
Na marehemu ingilia wapi lakini Vaite. Acha mambo ya marehemu Vaite lakini.
Sasa kama unaniingilia basi so yako sasa kuna kuja so yako.
Asi hivyo kusema tu sikuje choo na matawi, utakulaje matawi ndani ya choo? Watu sasa tunaona kama huku ndani ya mbuzi ndani ya choo.
Sasa nikuulize sasa bwana. Sikia baba. Sasa mbuzi inaenda pale inakuja hata kwa shamba ya mtu sawa? Na italipia so.
Hiyo ni tofauti Vaite lakini. Mimi naangalia makastoma wangu akiingia waone.
Wewe bwana usinisikie njama, usinisikie njama bwana.
Unaona?
Ah, usinisikie njama.
Hivyo hivyo ndo nimekataza Otieno kuvuta sigara kwa choo asikii. Mtu akiingia choo anasikia inanuka sigara. Wewe angalia umeingia na matawi, utashangaa matawi unafanyia nao nini kwa choo?
Sasa sawa, nimekubali basi imeisha bana.
Yeah bana.
Sitarudia tena basi bila so yako na sitakuja kula na mboga hapa.
Lakini choo kujaga.
So nikuje?
Yeah, mafi yako muhimu.
Sawa sawa kama vyangu mpaka na mwanzo kulima hapa.
Si ati tunasumbuana na nyinyi, sawa? Watu wanaingia choo wanashindwa kunyamba juu yenyu wanaona aibu jo. Sitaki mniharibie kazi. Sawa, unajua watu wakikunia wanaona aibu. Jitoeni tu hapa, tokeni hapa. Mimi siona hapa tena. Na mmetua mharibu choo zangu nyinyi. Lakini unatoa ni msichana mzuri. Mbona unaingia unanukisha choo lakini? Eh?
Sijanukisha choo, wewe unajuaje? Umeingia?
Si nilikuwa hapo mpaka naona makastoma wanapita waki. Mimi nashangaa unajua dem mzuri kama ufai kwa. Kwanza ni mtu unafaa choo unakuja na tishu kama ine. Unakujaje na gazeti lakini?
Hiyo si ni hali ya maisha.
Ile maisha unajua uogopi kujigora rasa?
Wewe si uongee pole pole naibika.
Tunaongea sikuibishi lakini nakukwambia unaona wasichana kama wazuri unakuja na tishu yako mzuri. Tishu umekata mara kama ine. Wacha kuja na magazeti. Kweli ama chele wanakati yako anakuagaje?
Aiwe usiniletee juu saa choo ni yako.
Kwani nani analipisha choo? Sio ni zangu.
Hivyo hivyo ndo tunaingianga.
Sara, napita hapa unaongea na ule kijana.
Hey. Eh.
Ule kijana mwenye analipishaga choo na venye ananukaga.
Oh, guy, hata mimi niko navumilia na nukanga.
Na achenchigi shati.
Walai.
Sikia. Usizoe kuja choo bure, unasikia?
Kwa ya mwisho, sawa? Nyinyi mnakuja tu choo hata sipati pesa na dewa chama mnakuja kuja. Sasa juu nilisema watoto ni bure mnakuja, sawa? Kwanza ni mdogo hata kukunia kwa potia ina shida. Wewe unaweza kuona ama uchukue kasuku kwa unakunywa unamwaga kwa mtaro. Sisi mnakuja mnanijeza jezea choo hapa, sawa? Toka uende. Kuona hapa tena wewe.
Ndoch. Mimi Sunday nataka nikupeleke swimo.
Simu aje, mimi sina pesa ya simu bana.
Mimi ndo nakulipia.
Unilipia na umeshinda kulipia deni yangu ya choo, acha ujinga bana.
Deni ndalipa, acha na mambo ya choo. Mimi nakwambia nataka nikupeleke swimo swimming ndoch.
Wewe mbona unipeleke simu? Unataka kunipeleke simu?
Ah.
Na mimi sitaki mambo ya simu bana.
Nataka tu tuende swimo lakini sina mtu wa kupeleka na niko na pesa.
Kwa ni baya kitu kingine ama kunifanya kitu lazima tu nipeleke simu.
Ah, tuende swimo. Tuende tu swimo. Ama bashi yako ni siku gani?
Basha yangu iko mbali, lakini story ya simu ndafikiria hiyo si sawa. Mimi sasa sitaki mambo ya simu.
Sawa, utafikiria bai.
Wewe ndakwambia tu, kwa nini unataka kujua bye bye nini?
Ah, mimi nataka tuende kesho. Sasa tule hii.
Wewe ndafikiria eh. Na wacha kuniletea story ya simu, nitafutie deni yangu kwanza.
Sasa nikwambie, hiki kijamani kichafu.
Kwa nini?
Hausikii namwambiaje hadi nimpeleke swimo na pesa yangu anakataa.
Huyo hata ufai kumpeleka sumu, tumuoshe.
Si hivyo, acha kuoshwa. Unajua namwambiaje bashi yake ni lini? Ndio tumwoshe. Anaanza kulenga ati ajue osho na mtu mzima juu bashi yake ni lini?
Wacha naye tunamtaimia. Unaona hivi ule demu yake ule nani? Simkumbuki jina huyo. Tunamdanganyilia huyo naye lazima tumuoshe.
Si hivyo, tufanye tu hivi. Tumpeleke swimo. Mimi naona swimo. Ameniambia atafikiria. Wala ameniambia atafikiria.
Si Swimo atakuwa ameoga. Unajua tukimwagilia ile maji ya mtaro.
Bora guze maji. Maji ya mtaro si utamchafu. Wewe mwenyewe mchafu, unataka anuke nini?
Oh.
Yeye mwenyewe ananuka jasho, sasa ukimwagia mtaro unajua atanukaje. Tufanye tu hivi, tumpeleke swimo. Ama swimo ikishindikana, tukiazibashi yake. Siku moja tu tuanze kumwambia happy birthday. Si unajua atajibamba akibambika, tutamwagia maji.
Bas, hivyo. Hiyo nayo umetoa idea.
Ama tumie nani?
Ule demu yake.
Demu yake unajua anaweza mpiga eh. Si demu yake hadi huyo.
Eh.
Huo hadi si demu yake, unajua akiongea hadi nilikuwa hapo kwetu.
Eh.
Huyo ni demu tu anakujanga kwa choo. Alikuwa sasa ananukisha.
Ah.
Sasa hadi nilikuwa hapo kwetu nilikuwa nacheka nashindwa rada. Sasa huyo demu alikuwa ananukisha. Sasa anamuelezea ati sijui asinukishe. Yeye mwenyewe ananuka, anaambia huyo demu nini?
Ananukaga jo.
Sasa tufanye tu hivi. Yeah?
Eh.
Huo bro. Tusitumie huyo demu ama tutumie huyo demu.
Tumie huyo demu.
Kuwa na ule brother yako sawa.
Eh.
Kwa watu watatu tupange sawa.
Eh. Eh.
Tupange venye tutafanya sawa. Tuende hivi.
Sawa.
Tutafute brother yako.